Kipindi kiwe kesho ili umalize kila kitu.
Watu wengi sana walikuwa na, yani wengine message zilikuwa sasa Ijumaa mbona haifiki?
Wanasema Ijumaa ifike.
Mwambia siku ni moto, Ijumaa ifike basi angalau utusaidie kutokana na hii katika ulianzisha. Kasema usijali, yamkini uhai panapo uhai basi Ijumaa itafika.
Karibu, karibu. Mimi ningependa pia tulirudie somo la fikra. Nahitaji tujifunze zaidi kwenye fikra. Maana kiini cha matatizo kinaanzia kwenye fikra.
Naam.
Lakini kabla tujaingia kwenye fikra tupate majibu. Hii ndio limekuwa. Nataka majibu. Kuna ule mwanadada kutokea kule shule anasema yeye tulipata ushuhuda kabisa, reality, sio kama kuigiza.
Yeah.
Na tukapata simu kadhaa za wanawake na wenyewe wakakubaliana na hilo.
Ndio.
Sasa moja kwa moja, ni kweli inawezekana mwanamke, na wewe ndio ulianza wewe ukabip, mtu akajitoa, dada akajitoka akasema, yaani wewe kaka ni mchawi kabisa.
Naam.
Ngambia psychology ni uchawi huyu. Ambia kaka ni mchawi kabisa, mtaalamu. Yaani umenilenga kama unaniona, kama unaniona. Mama akaamua kufunguka kweli kweli. Na baadaye ikaleta gumzo kwa watu, hasa wanaume. Unajua ogopa wanaume waongee, wanaume waongee, lakini ikifika tu wameongea, ngasema shughuli. Na mimi naanza kujikagua hivi, na mimi kweli ndo nimetamaniwa au ni mazoea? Naanza kujitafakari. Kwa hiyo kale kale kutokea ile juma ngapi nimeweza kumwangalia kwa wife nini? Nikasema siku ya wanawake, nikasema siku ya wanawake ni mtoe out au na mimi si mtoe out kama Buimila alivyofanya. Haya. Karibu sana sana sana.
Asante sana.
Katika eneo hili mimi najua wewe ni mtaalamu, unajua uanzie wapi ili watu wapate kuelewa.
Yeah. Yaani kwa kifupi nasema nilizitishia fikra za watu kukosa mahitaji yao.
Kukosa?
Mahitaji yake. Ulivyoanza hapo wakati mziki unapiga ukaanza kusema kama kama kama, naomba ufumbe macho yako kama na wewe una hilo neno kama kwa mtu, wewe jua ni kwa sababu.